Na nikakwambia kaende. Sasa kalipoenda mimi na mimi nikaenda kakarudi. Sasa kikiana kakiwa hapa nikuonyeshe makosa ya hii vali ya shetani. Imagine mundu uyithia ayithia mundu ina chongo kiseo ayuko nywia pangi ba kanisa. Ayo anakuja kunywea hapa kwa nini? Kwa komba. Mwe Yesu andayo. Ndia kuwa mbaki. Dada Yesu. Wewe wale tulikuwa nazoea mbaki ilikuwa inakunyiwa na wale wa mama wa shushu. Dada Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wale siku ilibadilika. Imagine mtu anakuja kukunywa hiyo kitu. Anakuja ile hiyo inawekewa hapa, unakuta kwamba mtu kuongea kwake ni shida, sasa imewekwa hapa. Jamaa anakuja kunywa hapa. So nikamwambia wewe, waimazuma kuitwaja utapeleka mbali katika jina. Kwa sababu gani? Ako na bali ya nani? Dada Yesu. Wewe Yesu andayo. Izo mwini wanainia na asema ndo ala ne kwa kamisi. Uize ndukeke chao. Kedho yamo. Kwa sababu lazima tukakumbalia ikakufa. Ikabe mundu kwaje mpaka baba. Lani ya beka ika kamagnet. Lani ika kailoka satani. Kaile eba imakwani no kakweta. Pesa sia mundu no ilelele bangine, no ilelele mukukani, no ilelele dawani sia umila kwa sababu ako na kabali ka shetani. Alawa Yesu. Kwa sababu immediately inapokufa unabadilika kuwa mtu mwingine. Babu ya ndo mailemba mea nana mailemba mea asa, lakini uko na mbegu ya shetani iko ndani yako. Amen. Mange mewa maine na ingine wanga inafanya kazi. Na ukitaka ujue ni kwamba uko na mbegu ya shetani, jambo la kwanza, hii pali ya shetani, kwa sababu tumesema ni mbili, utajua ukiwa ndani yako na ikiwa hakuna. Kwa mfano, ukiwa na hiyo mbegu ya shetani, saa ingine ni ule wakati wanga unakuta kwamba mena tai ndoto zako unaota na watu waliokufa. Wewe Yesu anataka. Ingine utaota ukiwa shule, ulifanya mtihani na ukaanguka. Jua uko na vali ya shetani. Hapa ni mahali ambako wangu unakuta kwamba unaweza ukaenda hatua 10 mbele na ukarudi zingine 11. Wewe Yesu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Na kuyoka ya mokua kindu cha dhamana cha Ngai kwa cha dhamana chao cha Satani. Dada Yesu. Hii pale ya shetani ikiwa ndani yako, uwithi yawe, yani uwithi yawe ndio nene kutaungi. Ile kiu ya Mungu haikuangi. Sababu ile ambayo saa ingine unakuta kwamba unakosa hamu ya kuabudu, kutumikia Mungu, ni kwa sababu ile mbegu ya shetani ndani yako haijawahi kufa. Alawa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu ambao tumeambiwa, it is about power. It is enough confirmation. If we are talking about power, it has got everything. Talk about everything. The kingdom of God has got everything because it is about power. Ebe icheo kioba. Kukilwa kwa kuyoba. Nyumba cia kusia ukombo ya sioba. Kasumba ka kukaseo kioba. Kioba. Lakini ndo ambe ni lazima bali ya satani mboku ikamba ukwa ikamba anangika. Atawa Yesu. Na ile ya mina ukwa ndio ile wai pali ya Ngai ndo mundu. Biblia inasema huyu mfanyikazi alipoitambua ni kitu ya dhamana, alienda akauza vitu zake na akakuja mbele ya Mungu, akakuja akaua ile, akanunua ile bali. Ameuza mashamba, ameuza vitu vya dhamana, akanunua kakitu au anaitwa the pearl. Kwa Yesu ndiye. Umundu wanaotie zindu cia umundu kwa mfano. Utu angalia wizi kwa mfano ndio kwa ndondo zindu hii kithukuma. Naweza ukawa kwamba ile siku ambayo ni ya ushirika cha ukweli, unajua ni ya ushirika. Kuna mtu alikufa hapo kwa kijiji yenu, maybe hiyo wiki. Kuke wa ilo yusiana ni wa mathiko na muthenya ucio kwingi boyo. Kwa Yesu ndayo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwi mathiko na kwi jau. Kwi bola cia mathiko na kwi jau. Kila waile amboi kiba. Aye ti kila waile amboi. Kila amba wine kiba. Ni kulitie kule. Kule ni kulitie nai. Ile ambao wanga unapatia pasi priority. Hiyo ndio ile pale ambayo iko ndani yako. Kwa Yesu ndayo. Bwana Yesu asifiwe.
Lelo kile no wese kwilolondo lakini ase kabanga umie baine. Nikatafute Mungu. Atawe Yesu. Kwa ngite mundu mukule kana baupe kindu ose.
Kavuve kindu osete.
Ayo na azizi etiwo. Sio lazima witikile vali ya Satani ithele nthini yaku. Withie nundu ve kindu Ngai ukawithia. Wanga nakwambia wakati wote tulikuwa nasoma, ulikuwa lazima ukafanya mtihani ndio uingie kilasi darasa ingine. Si ni kweli? Wewe Yesu ndayo. Lakini wewe hapo angaibo wenda saa zote tukausukuma tukausukuma tukausukuma. Lakini watu wa kusukuma leo hawakufanya nini? Hawakukuja. Pigia Yesu makofi mazuri. Fale ya Mungu hii kiu ya Mungu ikiwa ndani yako, kuna vitu hutalazimishwa. Utapenda Mungu tu. Utatafuta uso wa Mungu tu. Utakuja kesha, hutalazimishwa. Utakuwa na siku zako za kufunga na kuomba. Nataka imagine mtu kama Danieli, sio pastor, sio whatever. Danieli anafunga 21 days. Katika hali ya kufunga na kuomba. Muthenya 21. Then wa tumalizie hapo Daniel chapter 10. Daniel chapter 10. Sombe huo mkuu mstari wetu wa mwisho. Daniel chapter 10 verse number 12 if I'm not wrong. Nyamumo kemba hapo nani tusome. Daniel chapter 10 kuanzia verse 12. Baba na usome. Nasema
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
akaniambiaje? Usiogope Daniel. Akaambiwa usiogope. Amen.
Amen.
Usifanye nini?
Usiogope.
Hebu uliza yule rafiki yako wako karibu, ni nini wanga unaogopa? Ndomukuli yake acha kwa mkea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema tangu siku ya kwanza ulipoinyenyekesha kutafuta uso wa Mungu, ule kutafuta ufalme wa Mungu ni ile kitu cha dhamana kwa maisha yako. Ni ile the pearl. Natawa Yesu, ni ile the pearl. Akaambiwa tangu hiyo siku ya kwanza maombi yako yalisikika. Na malaika anakuja kumwambia ya kwamba kwa sababu sasa nimerudi na majibu ya maombi yako ambayo umekuwa unaomba. Na ndio kwa nataka imagine siku ya kwanza hakuna majibu. Ya pili hakuna majibu. Wawe mwama asa mundu nde na bidii ya umanda kinduki. Atawe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kitu atakuja siku ya kwanza mpaka 21 anakuwa katika hali ya kufunga na kuomba. Hafanyi hivyo kwa sababu ya kitu kingine, maana anakuta kitu cha thamani. Na mimi nakuombea mwaka wa 2025, si Mungu akupatie ufunuo. Mwili ndio unaelewa wewe sumbe wa ngaiti umanda niki. Kwa nini natafuta huyo Mungu? Siku ya 21 kile ambacho alikuwa anahitaji Mungu akakuja kwake. Danieli alienda kuwa aende utuika omoa ma ministers make usumbe. Mwe Yesu anayo alienda kuwa mtu mkubwa katika serikali. Huu ufalme tunaongelelea wa Mungu. Nikakwambia umebeba kila kitu. Simama kwa miguu yako. Umebeba kila kitu. Umejawa na Mungu. Simama tuombe. Simama tuombe. Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie kuelewa nguvu zinazofanya kazi kwa ufalme wako katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie kuelewa nguvu unaofanya kazi ufalme wako.
Maana ninajua na nimeelewa ufalme wako ni wa maana kwa maisha yangu. Ufalme wako umepita falme zingine zote katika hii dunia. Ni wa maana kuliko kila kitu. Maana imeandikwa, huyu mfanyikazi, huyu mfanyabiashara alipoelewa manufaa ya paa, alipoelewa, aliuza chochote alichokuwa nacho ili akanunue. Jehova, ninaomba kwa jina la Yesu, Nifungue macho yangu nielewe manufaa ya kutafuta ufalme wa Mungu, kwa sababu ninajua nikiwa na ufalme wa Mungu magonjwa yanaondoka, nikiwa na ufalme wa Mungu mapepo yataondoka, nikiwa na ufalme wa Mungu umasikini utaondoka, kwa sababu ufalme wa Mungu, maandiko inasema sio kwa maneno tu, bali nguvu. Naomba nguvu za Jehova, naomba uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu uanze kuangamiza kila ufalme mwingine wote unaofanya kazi ndani yangu, kila kifaa cha maana cha kuzimu shetani aliyoweka ndani yangu ambacho unizuilia nisitafute Mungu, hicho kifaa na kiangamie kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana, niondolee hii kifaa, niondolee hii kifaa, niondolee hii kifaa, kifaa chochote ambacho kiko kwa tumbo yangu saa hii na kiangamie hicho kifaa kinaotembea kwa mwili wangu cha kuzimu, na kiangamie na kiwake moto hicho kifaa cha kuzimu, kifaa cha kuzimu ndani yangu na kiangamie hiyo kifaa kinaochangia magonjwa, kinaochangia kukataliwa, kinaochangia kung'ang'ana, kinaochangia aibu, kinaochangia mikosi, hicho kifaa kinaochangia umasikini kwa maisha yangu, hicho kifaa kinaochangia kufanya dhambi kwangu.